Tuanze na hii hapa kuhusiana na Max Allegri ambaye amerejea Juventus, eh?
Yani no.
Na Andrea Pirlo wakati wowote watamalizana na ataondoka zake. Kubwa ni uamuzi huu ni sahihi kwa Juve?
Haja perform vizuri msimu huu.
Yeah.
Huo ni ukweli kabisa, na walisubiri mpaka Napoli asinzie na wenyewe ndo wapate nafasi ya kucheza Champions League msimu ujao. Kwa hatimaye haikuwa mikononi mwao bali ilikuwa mikononi mwa Napoli. Na hiyo kwa Juventus haikubaliki.
Yeah.
Yaani kwa nini hatima yetu ya kucheza Champions League kwa klabu nyingine na wakati kwa nini sio kwetu sisi kushinda mechi? Na hiyo moja nagombania kucheza Champions League mpaka mechi ya mwisho. Lakini mbaya kuliko zote ni kwamba wameshindwa kupigania taji. Kwa Italia kwao wanaamini minimum requirement ni wao kupigania taji na ikiwezekana kutwaa. Wenyewe wana target zaidi Champions League mara mwisho sijui mwaka 1996, mbali sana. Kwa wanahitaji hilo taji. Na kwa jinsi walivyoona chini ya Andrea Pirlo, sio tu kulipata ile taji, inawezekana hata kutoshiriki mashindano yenyewe kulipata lile taji. Ndio wako katika hali hiyo. Na wakiangalia kwa Allegri ni kocha pekee ambaye kwa kipindi hiki cha miaka 7, 8, 9, 10 ndio ambaye ameweza kuingia finali za Champions League mara mbili, 2015 na 17. Alikula tu ng'ombe mzima, alishindwa tu kumalizia mkia. Na unaweza ukaelewa kwa bahati mbaya kwake alikutana 2015 the very best Barca ya MSN, Messi, Neymar na Suarez.
Ndio. Huwezi kumlaumu.
2017 alikutana na Cristiano Ronaldo at his very best kwenye ubora wake.
Yeah.
Ronaldo, Benzema, Isco alikuwa ashikiki, Toni, Luka, Casemiro, Carvajal, Marcelo. Unaweza ukasema kuhusu Ramos kipindi kile, Varane unaweza ukasema ndo alikuwa the best defender in the world, beki bora kabisa. Ilikuwa ni timu ambayo imetimia. Kwenye benchi una Bale, yani unafanyaje? Na alienda nao nafikiri alifunga ngapi? 4-2 sijui.
4-2 ya.
Imagine. Kwa hiyo wameona labda Allegri ndo peke yake anaweza akairudisha pale, na mimi sikuelewa kwa nini Juve aliamua kuachana na Allegri. Mimi nilikuwa naamini Juve alitakiwa abadilishe sera yao ya usajili, kwa sababu baada ya kuingia fainali mbili wakaanza kusajili wachezaji wengine ambao huwaelewi, mediocre players, wachezaji wa kawaida sana ambao kwa wasajili.
Yeah.
Na ukiwa kama kocha unaona subiri, umeingia fainali mbili mfululizo. Yesu akamletea Cristiano, lakini Cristiano peke yake alikuwa haitoshi. Kwa sababu hata Cristiano wakati anatoa mataji pale Real Madrid, angalia wachezaji waliokuwa wanamzunguka, wachezaji wa daraja la juu kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo alihitaji naye pia azungukwe na wachezaji wengine bora zaidi ili Juve kwenda kufanya jambo kwenye Champions League. Matokeo yake wanaishia tu 16 bora, sijui quarter final alifika na Ajax, yes, wakatolewa na Ajax.
Waliwahi kufika na Ajax.
Kwa hiyo imagine, na ilikuwa aibu kweli. Ajax alienda Turini, aliupiga kweli kweli mpira na mpaka mashabiki yani wa Juve akawa wanawapigia makofi. Kwa hiyo unaona ni kwamba Juve akawa wanaona labda pale ndio kilimfanya Allegri labda afukuzwe kazi pale, akaona haiwezekani.
Na vipi kuhusiana na sababu ya kukosa taji la Italia?
Nafikiri kwa sababu players
Sababu limekuwa ni la kawaida, sasa amekosa, inaweza ikawa ni ganda la ndizi ambalo limemuondoa.
ya inawezekana kabisa. Of course kuna muda mwingine naweza nikamwonea huruma Pirlo.
Yeah.
Kuna siku hapa nilikaa na Job hapa nikamwambia hebu nitajie wachezaji wangapi wa Juventus sasa hivi ukiweka sokoni kuna vilabu vikubwa barani Ulaya watawawania. Nafikiri hawafiki, binafsi mimi hawafiki hata wachezaji wanne kwangu mimi. Wanne hawafiki. Naweza nikasema Cristiano, Dybala, Matthijs de Ligt. Baada ya hapo naanza kuangalia nani. Labda yes, kama vile labda kwa mbali Federico Chiesa.
Tena kwa Dybala kuna wakati unahisi ya perform kama anavyotakiwa kuperform. Yeah. Yeah.
Sports Court.